Hii ni simulizi ya Penzi la Baba sehemu ya pili, na msimuliaji wako ni mimi Ramadhani Ngole. Siku ile ilikuwa ni siku muhimu kwa kila mtu, na kila mtu alifurahi, na Twaa alifurahi kwa kile ambacho Maria alimfanyia. Lakini Maria kwake haikuwa furaha sana, kwa sababu yeye ile ilikuwa ni siku yake ya kwanza kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo kila kilichokuwa kikifanyika kwake Maria kilikuwa kikimuumiza. Hatimaye Twaa alikubaliana na Maria na kumpa ruksa kwenda nyumbani. Alimsindikiza mpaka pale kwenye mwembe ambako mwanzo ndipo alipokutana. Maria alirudi nyumbani. Alipofika nyumbani, mlangoni alipokelewa na mjomba wake. Maria: "Naam mjomba, unatoka wapi saizi?" Mjomba, nilienda kujisomea kwa rafiki yangu kwa sababu mitihani imekaribia. Mjomba alifurahi sana akamwambia Maria, natarajia wewe baadaye kuja kuifanya familia yetu ikawa na furaha na maisha mazuri sana baadaye. Asante mjomba, na mimi sitaki kukuvunja moyo, nitafanya kile ambacho wewe mjomba wangu unakihitaji. Lakini Maria ilikuwa ni siri yake yeye pamoja na Twaa kwa kile ambacho wao walikifanya. Twaa alibaki nyumbani akiwa anaikumbuka siku ile, kwa sababu naye ilikuwa ni siku ya kwanza kukutana kimapenzi na mwanamke, lakini pia ilikuwa ni siku ya kwanza kukutana na mwanamke ambaye akimpenda kama Maria. Twaa alilala akiwa anawaza kesho atamwangalia Maria kwa namna gani, lakini Maria naye alikuwa akiwaza atamwangalia kwa jicho gani Twaa. Kila mtu siku hiyo alilala akiwa na furaha na kuburudika na kile alichokifanyiwa, japokuwa Maria kwake ilikuwa ni huzuni kwa sababu ni mara yake ya kwanza kufanya kitu kama kile, kwa hiyo alijisikia maumivu sana. Hatimaye kila mmoja alilala, na kila mtu aliyelala ndoto zake kubwa zilikuwa zikimuota mwenzi wake kwa kile kitendo alichokifanya. Hakika siku hiyo Twaa alifurahi sana na ilikuwa ni burudani kubwa sana kwake, na Maria alienjoy, lakini kuenjoy kwake Maria hakukupitiliza kama Twaa, kwa sababu yeye ndiyo alikuwa akianza mahusiano yao. Hivyo waliahidiana mambo mengi baada ya kuachana pale. Asubuhi kulivyokucha, Maria alijiandaa kuelekea shule, lakini alikuwa akiwaza atamwangaliaje Twaa baada ya kumuona. Walivyofika shule, Twaa alimuona Maria, alimkimbilia, habari yako Maria? Maria alikuwa akisikia aibu sana kumwangalia Twaa kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuonyesha utu wake kwa mwanaume yule. Maria aliitikia kwa aibu kubwa sana, salama Twaa, sijui wewe. Ah, mimi namshukuru Mungu. Vipi za tokea jana? Tokea jana salama. Mjomba anasemaje? Ah, mjomba aligomba, lakini nimemwelewesha kwamba nilimdanganya kwamba nilienda kwa rafiki zangu kusoma. Twaa akamwambia Maria, usijali kama nimekukosea kwa kile cha jana, naomba unisamee. Hapana Twaa, hujanikosea kwa sababu kama wapendanao ilikuwa ni lazima tufanye vile. Hivyo Maria tokea alivyomuona Twaa, kila anapomuona Twaa mwili wake usisimka na kutaka kukutana naye kimwili mara kwa mara, kwa sababu mwili wake ulikuwa na miemko ya kumfanya kumuona Twaa na kuiemka miemko yake. Basi Twaa alienjoy sana kumuona Maria na alitamani muda mwingi awe na Maria. Ikampelekea masomo kwake Maria yakawa magumu. Otherwise Twaa naye masomo kwake pia yakawa magumu. Twaa alifurahi na alienjoy kuwa na Maria kila anapokwenda Maria. Siku moja Maria alipewa kazi ya kwenda kudeki choo. Twaa alimuona Maria akiwa anakwenda kudeki choo. Alimfuata chooni na kumwambia Maria, natamani siku nyingine tukutane ili tuenjoy zaidi kuliko vile tulivyofanya siku zile nyumbani, kwa sababu sikufanyikiwa kukuonyesha utundu wangu zaidi, maana nilifikiri we tayari umeshaanza kukutana na wanaume ili tuenjoy zaidi, lakini sikufanikiwa kwa sababu kila nikijaribu kufika pale ninapotaka kuingiza unaruka. Maria akamjibu Twaa, hapana Twaa, ipo siku tu tumuombe Mungu kwa sababu kila jambo linalopangwa Mungu mwenyewe ndo anapanga. Lakini Twaa, mimi naogopa. Maria, unaogopa nini? Naogopa kwa sababu kuna ujauzito. Je, ukinitia ujauzito itakuwaje? Twaa alicheka sana. Hapana Maria, siwezi kukutia ujauzito kwa sababu umri wangu mimi na wa kwako haujafikia wakati wa kuweza kubeba ujauzito. Maria akamwambia hapana, si tunasoma kila siku masomo ya sayansi, yanaambiwa kwamba mtu akishafikisha miaka 14 15, 16, 17 ana uwezo wa kubeba mimba. Twaa akamwambia, ndiyo, lakini hatuwezi kubeba mimba kwa sababu tutatumia kinga, lakini pia tutakuwa makini juu ya hilo. Sawa Twaa, lakini juzi niliumia sana, sema nilijikaza. Maria, haya mambo kidogo kidogo utazoea. Cha msingi mimi na wewe tubembelezane ili tuweze kufika mbali. Sasa kama hutonitimizia mimi si nitaenda kutafuta mwingine. Usijali mpenzi wangu Twaa, iko siku nitatafuta siku nyingine, tutafanya yale ambayo tuliacha kuyafanya, tutafanya zaidi. Vipi wazazi wako na wewe wamerudi? Hapana, hawajarudi, lakini nimewasiliana nao, wanasema wanaweza kurudi kesho au kesho kutwa. Haya basi, hamna shida, mimi nimepewa kazi ya kudeki choo. Sawa Maria, deki choo mpenzi wangu, ila nakupenda sana Maria. Hata mimi nakupenda Twaa. Basi waliachana pale. Twaa alirudi darasani, Maria naye aliendelea kupewa adhabu ile ambayo aliyopewa kudeki choo. Siku moja Maria wakati anatoka shule kuelekea nyumbani alikutana na Twaa amesimama na mwanamke mwingine barabarani. Ilimuuma sana Maria bila kutaka kujua ni kitu gani walichokuwa anazungumza. Twaa alivyomuona Maria alimkimbilia. Maria, Maria, akasimama. Maria, mbona umepita bila kunisalimia? Kwa sababu nimekuona ukiwa na mtu wako. Hapana, yule ni mwanafunzi mwenzangu, kwa hiyo alikuwa ananisimamisha kuweza kuniuliza kile ambacho mwalimu alijiri darasani. Ah, basi hamna shida, nisamee kwa kukuhisi vibaya. Nashukuru. Unakwenda wapi? Naenda nyumbani. Naomba nikupe kampani ya kutembea kama utojali. Hamna shida. Basi walitembea kuelekea nyumbani. Walivyofika karibu, alimsindikiza hadi karibu ya ule mwembe. Walivyofika pale, alimpa ruksa. Maria, we nenda nyumbani, mimi naenda nyumbani, tutaonana kesho Mungu akijalia. Hamna shida. Basi Maria alimpa mawasiliano Twaa ya kuweza kuwasiliana. Alimpa namba ya kaka yake mmoja ambaye ni mdogo wake na mjomba wake. Basi alimbusu Maria kisha wakaachana pale. Lakini Twaa alimvutiwa sana na umbo la Maria, kwani Maria alikuwa ni mwanamke mrembo, kila atakayemuona anatamani kufanya naye kitu cha tofauti. Hakika Maria alimvutia kila mtu kwa sababu Maria umbo lake lilikuwa namba 8. Na siku hiyo Twaa alitamani kufanya mengi sana na Maria, lakini Maria kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya mwanzo alishindwa. Twaa alirudi nyumbani huku akijiuliza, Maria anavyoniambia hajawahi kukutana na mwanaume, hivi ni kweli? Mbona ni mrembo sana, na mbona anavyoonekana anaonekana kama ni wa tofauti, kama anaonekana kama anadanganya. Lakini ni kweli, kwa sababu nimekutana naye pale, kila ninavyotaka jaribu kuingiza anapiga kelele. Huenda ikawa ni kweli ndo mara yake ya kwanza kukutana na mwanaume. Hakika Maria amenivutia sana, natamani Maria niwe naye katika maisha yangu mpaka kufa. Maria naye hivyo hivyo alijiuliza, Twaa kwa nini alikuwa ananiforce kufanya vitu kama vile? Au huenda ikawa yeye ni mambo yake anayoyafanya mara kwa mara. Lakini hapana, mbona anaonekana ni mpole, ni mtanashati, hawezi kufanya vitu kama hivyo. Huenda ikawa ni Mwenyezi Mungu kanishushia neema ile. Ni vipindi vya mitihani vilikaribia. Hatimaye Maria alijiandaa sana, alikuwa bize kuweza kufanya mambo mengi kwa ajili ya mitihani. Siku moja Maria alimwahidi Twaa kwamba natamani Twaa tukutane ili tuweze kufanya mambo mengine zaidi kuliko yale. Twaa alifurahi sana kusikia hivyo, akamwambia Maria, mi naona kama unachelewa, kama inawezekana tufanye hata kesho. Twaa, wazazi wako wamerudi, tutakwenda kufanyia wapi? Ingali nyumbani kwetu sisi wapo wazazi wangu. Twaa alicheka akafurahi, akamwambia Maria kuhusu swala hilo la kwenda sehemu ya kwenda kufanya, usijali, mimi nitamdanganya mzazi wangu kwamba nina mitihani natakiwa nipate shilingi 20,000. Akinipatia tutakwenda kutafuta sehemu chumba kizuri ili tufanye mambo yetu hapo, lakini uniahidi siku hiyo hutokwenda shule nami sintokwenda shule. Maria alifurahi akasema, Twaa na kuahidi kufanya hivyo. Basi Twaa alirudi nyumbani siku hiyo. Alivyofika alimkuta baba yake sebleni akiwa anajisomea gazeti. Akamwamkia, shikamoo baba. Marhaba Twaa, za shule? Salama. Mwalimu anasemaje? Ah baba, alafu umenikumbusha, nilikuwa nisahau. Mwalimu amesema kesho tupeleke shilingi 25,000 kwa ajili ya mitihani ambayo inakuja hapo mbele. Mitihani hiyo ni kwa ajili ya kufuzu kidato cha tatu kuelekea kidato cha 4. Mzee alifurahi sana, akamwambia usijali, kesho asubuhi kutakapokucha niambie, nitakupatia hiyo shilingi 25,000. Basi tu alivyofika ndani alimtafuta Maria katika namba Ambayo alipewa. Maria, hakika mzee wangu nimemdanganya na kanikubalia kuhusu swala lile. Kwa hiyo vipi tunaweza tukafanya kesho bila kujali Twa, kwa sababu nakupenda nitafanya hivyo. Basi naomba siku hiyo usiniangushe. Walifurahi wote. Maria alienjoy sana kusikia lile. Otherwise Twa naye alifurahi sana. Hatimaye akatoka kuelekea kwa rafiki zake na kuwaeleza, hakika mmepata mwanamke ambaye ananifurahisha sana katika maisha yangu, lakini mwanamke hajawahi kukutana na mwanaume. Nilikutana naye mara kwanza tulisumbuana sana. Nini nifanye ili niweze kufanikiwa kile ninachokitaji? Wazake walicheka sana na wakufurahi na kumwambia Twa, mpaka leo bado mshamba tu wa mambo hayo, huyo mnunulie mafuta ambayo yatakuwa ni kilainishi cha kuweza kufanya asisikie maumivu. Twa aliwaza akaona ni wazo zuri sana. Alirudi nyumbani akiwa anafurahi. Hatima yake asubuhi kukakucha, mzee akamkutana na Twa. Twa akamsalimia baba. Shikamoo baba. Marhaba Twa. Vipi? Salama, ndo naelekea shule. Ndiyo mzee. Akamwambia basi hii ni ile shilingi 25,000 ulioniomba kwa ajili ya mitihani. Nashukuru baba. Nashukuru baba kwa kunijali. Usijali Twa, kukujali ni kawaida yangu. Kikubwa nataka usome kwa bidii ili baadaye uje kuwa faida kwetu. Na kuahidi baba kusoma kwa bidii na kufanya kila ambacho wewe utakachonihitaji. Sawa mwanangu. Basi alitoka hapo na kuelekea dukani na kununua mafuta kama vile alivyopewa ushauri na mwenzake. Hatimaye walikutana na Maria pale walipoahidiana kukutana. Hakika siku hiyo Maria alimvutia sana Twa kwa sababu alijipaka manukato ya kila aina na kupanda pikipiki kuelekea mjini. Kumbe Maria kwenye begi lake alikuwa ameshabeba aina ya nguo za nyumbani ili kwenda kubadili mtu asiweze kujua kama yeye ni mwanafunzi. Hatimaye walifika mpaka mjini na kutafuta chumba, wakapata chumba kizuri. Walipofika ndani, Maria alikuwa amechoka sana, akamwambia Twa, naomba niingie bafuni kukoga. Twa akamwambia, naona kama unachelewa, sihitaji hata ukaoge. Hapana, nipe tu ruksa nende nikaoge, maana jasho nimechoka. Akamwambia basi sawa, lakini Twa bado nawaza maumivu yale nilopata siku zile, huenda nikapata leo. Akamwambia hapana, leo nimekuja na kitu ambacho kitakufanya wewe usipate maumivu. Ni kitu gani hicho? Akamwonyesha mafuta. Je, unafikiri ni nini kilifuata baada ya hapo? Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Msafi Media ili kuweza kupata simulizi kali na iliyopendeza kama hii. Asanteni.